La wadhamini wa Yanga Captain George Mkuchika amethibitisha kupokea hati kutoka kwa Yusuf Manji ambaye amethibitisha kwa njia ya barua kwamba amekubali ombi la wanachama wa Yanga kumtaka kuendelea kuwa mwenyekiti wa klabu hiyo ya Yanga. Sasa kocha mchezaji Maulid Baraka wa Kitenge ambaye yuko kule SA pamoja na Oscar mzee wa Kaliua wenyewe wana mengi zaidi.
Naam, asante Dar es Salaam, tumewapokea vizuri. Hii ni eSport ya EFM msikilizaji, na hii ni Johannesburg, Afrika ya Kusini hapa. Mimi ni kocha mchezaji Maulidi Baraka wa Kitenge, niko na mwenzangu Oscar Oscar, na taarifa kubwa huko nyumbani ni kuhusiana na baraza la udhamini la klabu ya Yanga ambalo hii leo limekutana na kuzungumza na waandishi wa habari na kueleza wazi kwamba limepokea hati kutoka kwa Yusuf Manji akithibitisha kwa njia ya barua kwamba amekubali ombi la wanachama wa Yanga la kumtaka kuendelea kuwa mwenyekiti wa klabu hiyo ya Yanga. Hayo yanathibitishwa na mmoja ya wajumbe wa baraza la wadhamini la klabu hiyo ya Yanga, Mheshimiwa George Huruma Mkuchika alipozungumza na waandishi wa habari makao makuu ya klabu ya Yanga kule Jangwani.
Baraza la Michezo kupitia TFF limeagiza tufanye uchaguzi. Baraza la Wadhamini tumeiagiza kamati ya utendaji kwamba kufanya uchaguzi ni faradhi, ni lazima tufanye uchaguzi kwa sababu hata katiba yetu inasema inapotokea nafasi wazi unaitwa mkutano mkuu kujaza nafasi. Kwa hiyo hilo baraza la wadhamini kwamba tufanye uchaguzi, baraza la wadhamini hatuna maneno, tunakubaliana 100% kwa sababu hatuwezi tukawa na klabu ambayo wanachama wajumbe wa kamati ya utendaji ni wachache. Hilo la kwanza. Lakini la pili linalobishaniwa ndani ya klabu, huo uchaguzi ukiitwa, nafasi ya Manji inajazwa au haijazwi? Nafikiri ndio wengi hapa mnataka leo mjue Manji mwenyekiti si mwenyekiti. Kule serikalini ninakofanya mimi kazi wanasema government moves on paper, serikali inatembea kwa maandishi. Usemi tu nimerudi, nimerudi. Sasa historia yake nini? Kwenye mkutano mkuu ule wa wanachama ilipigwa kura, nani wanamtaka Manji arudi aendelee na uwenyekiti. Wajumbe wote 4500 walisema tunamtaka Manji arudi. Baada ya kikao kile, baraza la wadhamini tulishauriana tukasema sasa Manji aandikiwe barua. Tulimwandikia barua Manji, nimesaini mimi mwenyekiti wa baraza la wadhamini. Majibu ya Manji yamekuja. Barua ya Manji ni hii hapa, nimeandikiwa mimi mwenyekiti wa baraza la wadhamini. Mimi ndio nilomwandikia. Kwa hiyo alipaswa amwandikie nani majibu? Mimi. Maana nimesoma kwenye magazeti, hajatujibu, hajatujibu. Mlimwandikia barua? Hivi anaandika tu kila mmoja anayemwona majibu yangu haya, majibu yangu. Amejibu Manji barua kwa Kiingereza. Hii hapa. Kifupi anasema nimepokea uamuzi wa wanachama wa Yanga. Kwa bahati mbaya kipindi ninachoandikiwa mimi niko kwenye matibabu. Tarehe 15 Disemba madaktari wangu wanasema nitakuwa nimekamilika. Kwa hiyo pamoja na kwamba nimerudi kama mwenyekiti, nitafanya kazi za kwenda ofisini kila mara kuanzia tarehe 15 Januari. Na tarehe 15 Januari hiyo hiyo ndio ataanza kwenda kwenye makampuni yake kwenda kusimamia biashara zake. Siku hizi haji Yanga wala haendi kwenye biashara zake. Kwa hiyo kikao kimepokea barua na kusoma, Manji amekubali kurudi kwa nafasi yake ya mwenyekiti. Sasa ikisha kuja barua hiyo ndio linakuja swala. Ngoja nisome. Manji amekubali kurudi Yanga, lakini kuja ofisini na shughuli zingine zikiwemo za kwake binafsi kwenye makampuni yake. Kuja kila siku ataanza tarehe 15 mwezi wa kwanza mwakani 2019 kutokana na ushauri wa madaktari wake. Kwa hiyo imejibu swali hapa. Yanga ina mwenyekiti haina mwenyekiti? Kwa mujibu wa barua hii Yanga ina, na sisi nikuambieni wajumbe wa baraza la wadhamini, tumekubali kumpokea Manji kwa sababu ni matakwa ya nani? Ya mkutano mkuu. Yanga wanachama wangu kanda mbili ninavyowajua, uende leo ukaseme huyu bwana amekubali kurudi, ukasema lakini hatutaki.
Nam ni George Huruma Mkuchika huyo, tumemsikia Oscar Oscar anathibitisha hapo kwamba baraza lake la wadhamini limepokea barua kuthibitisha kwamba Yusuf Manji amerejea katika nafasi yake ya uwenyekiti. Hili unaweza ukalielezaje Oscar Oscar?
Hii ni taarifa njema kwa wapenzi na wanachama wa Young Africans, lakini kama ilivyo kawaida, Yusuf Manji amekuwa ni mwenyekiti wa Young Africans na ameiongoza klabu hii kwa mafanikio hasa yale ya ndani ya uwanja, kwa sababu Young Africans kwenye kipindi chake wameweza kudominate ligi kuu Tanzania bara, ingawa bado kuna maeneo ambayo hawajakai vizuri. Kwa hiyo kwa maoni yangu mimi nadhani wanachama wa Yanga wasibweteke na kusikia hizi habari njema za kurejea kwa Yusuf Manji. Wanapaswa kuelekea kwenye msingi wao wa kuhakikisha kwamba klabu yao inaenda kuwa na nguvu za kiuchumi za kuweza kujiendesha wao wenyewe. Kwa hiyo kurejea kwa Yusuf Manji pengine ndio uwe mwanzo sasa kuelekea kwenye mabadiliko halisi, kwa maana ya kubadilisha muundo wa uendeshaji wa klabu yao, hili hata huko mbele inapotokea kwamba Yusuf Manji baadaye ataondoka kwa sababu hawezi kuihudumia hii klabu milele, lakini klabu ibakie na misingi ambayo mwekezaji yoyote yule anaweza akaingia na timu hii ikaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo rai yangu mimi au wito wangu kwa wanachama na wapenzi wa Young Africans ni kwamba wasilale kwa sababu tu Yusuf Manji ametangazwa anarejea ndani ya klabu yao. Nadhani cha msingi ni kumpokea Yusuf Manji na kisha kutengeneza mazingira ya kuelekea kwenye mfumo mpya wa uendeshaji wa klabu yao ili kuitengeneza Young Africans imara. Hizi pesa za bure za kutoka mfukoni kwa mtu hazitokuja kuisaidia Young Africans, zitaisaidia kwa muda, lakini hawatotatua tatizo lao la msingi.
Naam, hii ni eSport ya EFM ikisikika kutoka hapa Johannesburg, Afrika Kusini, na mwenzetu kule Dar es Salaam Musa Mwakisu ambaye leo alikuwepo makao makuu ya Young Africans alipata bahati pia kuzungumza na mmoja wa wanachama wa Young Africans akitoa maoni yake baada ya kauli hiyo ya mwenyekiti wa baraza la wadhamini la Young Africans George Mkuchika.
Kwa jina anaitwa Baraka Chazi, ni katibu wa tawi la Yanga Bomba Uhuru.
Je, umepokeaje kauli ambayo imetolewa na mwenyekiti wa baraza la wadhamini Kapteni George Mkuchika ya kusema kwamba amepokea barua ya mwenyekiti wa Yanga Yusuf Manji kwamba amerejea kwenye nafasi yake?
Binafsi kama wanayanga tumefurahi sana, tumefurahi sana, na ndio tulikuwa nasubiri kitu kama hicho, kwa sababu saizi hatupendi ugomvi na TFF wala mivurugano wala migogoro aina yoyote. Kwanza timu yetu ya taifa saizi tuna kampeni kwenda Kameruni, wanapotuletea migogoro dhidi ya Yanga Afrika, of course wanapoteza imani na TFF, lakini kwa barua iliyoletwa na mwenyekiti Yusuf Manji kwamba amerejea na jinsi mwenyekiti wa baraza la wadhamini alivyoitaja, wanayanga tunashukuru na tumefurahi sana sana sana.
Sasa kunakuwa na kauli tofauti kwa sababu kuna baadhi ya wajumbe wa kamati ya utendaji walionekana wameketi na TFF, lakini sasa labda tofauti zinatokea wapi hizi?
Hizo tofauti zipo na changamoto kama hizo zipo, lakini mwisho wa dakika, mwisho wa yote, barua ya Yusuf Manji imekuja kwamba yeye ndio mwenyekiti halali wa Yanga Afrika. Kwa hiyo tofauti za namna gani vipi zote zilizotokea zinafunikwa, kwa maana kauli mbiu ya Yanga Afrika nasema daima mbele nyuma mwiko.
Ni mwanachama huyo wa Young Africans akizungumza na Musa Mwakisu Babu Cheche. Hii ni eSport ya EFM, tuko hapa Johannesburg, Afrika Kusini. Na taarifa nyingine kutoka hapa Oscar ni kwamba kambi ya timu ya taifa Taifa Stars ambayo iko hapa hivi leo imempokea mlinzi Hassan Kesi ambaye amejiunga na kambi hii. Kesi, kumbuka kwamba anacheza soka ya kulipwa kule nchini Zambia. Taarifa zaidi kuhusiana na kuingia kwa Kesi katika kambi ya Stars hapa mtazipata kesho katika Sports HQ ya EFM. Kwenu Dar es Salaam.
Tumekupokea kwa umakini mkubwa kabisa kocha mchezaji Maulid Baraka wa Kitenge na mzee wa Kaliua Oscar Oscar kutoka huko bondeni Afrika ya Kusini. Na mambo Yanga yamekuwa ni mapya.
Ni kweli kabisa.
Maana yake tulisikia TFF na Yanga wakikubaliana kwamba uchaguzi ufanyike Januari 13 mwakani, na Yanga wenyewe wamekubali hilo.
Ndio. Juzi kupitia mjumbe wa kamati tendaji Samuel Lukumai ambaye pia alithibitisha kwamba mambo ni shwari, lakini leo yamekuja yameibuka haya mengine.
Ehe. Ndio. Kabisa. Wakamchagua Lingalangala pia kuwa kaimu mwenyekiti.
Kuwa kaimu mwenyekiti. Hatari kweli kweli. Wacha tusubiri tuone nini ambacho kitafuata.
Ndio. Kabisa. Na TFF pia tutaona nini ambacho anakizungumza. Naamini kesho kuna lolote ambalo linaweza likatokea.
Kabisa.
Kabisa.
Tutoke huko tutazame taarifa nyingine kuhusiana na vinara wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa sasa wa kamikati wa jiji la Dar es Salaam Azam FC. Wao wamesema kuwa baada ya kutoa pointi 9 muhimu kanda ya Ziwa, wanachotazama sasa ni kuhakikisha kwamba wanatoa taji la ligi kuu. Sasa Jaffa Idi Maganga amezungumza hivi leo na kueleza mikakati walionayo.
Tunashukuru Mungu, tunaendelea vizuri, lakini baada ya kumaliza ziara yetu ya kanda ya kati, kanda ya ziwa na kufanikiwa kurejea na pointi 9 katika mechi zetu za away, sasa yale mapumziko ambayo wachezaji tulikuwa tumewapa yamekwisha. Kwa hiyo wachezaji kesho wanaanza rasmi mazoezi na wanaanza kambi ya moja kwa moja, si mazoezi ya kwenda na kurudi, kambi ya moja kwa moja, kwa maana kwamba mwalimu hivi sasa Anahitaji kutengeneza timu kwa siku chache ambazo zimebaki. Tuna mchezo mbele yetu na Ruvu Shooting. Kwa hiyo mwalimu anachukua muda huu wa kuweza kuiandaa timu kwa ajili ya kuikabili Ruvu Shooting na mchezo ambao tunatarajia tuucheze nyumbani. Sisi Azam tunaongoza katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo kama tunahitaji kuongoza zaidi, ni lazima tuwe na maarifa na tuwe na strategic ambazo zitatufanya sisi tuendelee kukaa pale juu. Kwa hiyo tunaanza mazoezi kesho kwa wale wachezaji ambao wapo hapa nyumbani, hawapo kwenye timu ya taifa, lakini wale ambao kwenye timu ya taifa tunawatakia kila laheri. Kuna wale wa kigeni kina Wadada, kina Coutinho, tunatakia laheri katika mechi zao huko, lakini wale ambao kwenye timu ya taifa ya Tanzania nao vile vile tunatakia kila laheri, kina Shua Boy, kina Aggrey Morris, kina Yaya Zaidi, kina Mudathiri, wao tunawaambia kila laheri kwenye timu ya taifa, wafanye vizuri huko, ndio fahari ya Mtanzania kufanya vizuri. Lakini sisi tunaendelea na majukumu yetu ya klabu kwa maana ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Mwalimu Hans na Mwalimu Mwambusi wako makini sana kwa mahesabu katika Ligi Kuu Tanzania Bara, na unaona katika dirisha dogo sasa hivi Mwalimu Hans ameleta mapendekezo ya kutaka kumuongeza mchezaji Obrey Chirwa, na uongozi wa Azam bila kipingamizi umeweza kufanya mazungumzo na Chirwa na hatimaye kuweza kupata saini yake. Tumeanza tuna Chirwa.
Na wameanza tuna Chirwa, lakini bado anaendelea kuangalia.